Sawa sawa.
Kwa hiyo wanajaribu kuwa kwenye chumba chao wenyewe na mgonjwa husika.
Mm.
Sasa nakuja kwenye pointi yako, swali uliloniuliza kwamba majini yanapokuwa kwa kichwani, huyu je, anajielewa nini?
Mm.
Anakuwa wapi?
Mm.
Anakuwa kama huyu mama aliyofanyia operation. Maana huyu mama aliyofanyia operation anakuwa hajielewi.
Yanazima kumbukumbu.
Yeye lazima kumbukumbu.
Okay.
Na hii ni hatari sana.
Mm.
Sababu ndio wanawaambia watu ni vizuri, kwa sababu kama jini inaweza ikakaa kwenye kichwa cha mtu,
Mm.
likatumia kinywa chako, likatumia kuona macho yako, wewe wakati huo haujielewi.
Mm.
Kwa hiyo ndio mfumo huo yanaweza kutumia njia ya kupeleka baharini.
Eh. Mm.
Likapanda kichwani, likafungua mlango, watu wanaona ni wewe, kumbe sio wewe. Ndio mtu anaondoka hivyo.
Mm.
Unapelekwa porini. Na tena umenisaidia, nitaeleza aina ya jini lingine tena. Hii nilikuwa nazungumzia ni jini al-musdar al-jin, ni kabila ya majini yanayopandikiza magonjwa kwa watu na kuwafanya watu wayaabudie.
Mm. Ah.
Yani anawapandikiza ugonjwa afu anajificha, yajifanya sio yenyewe.
Mm.
Yasema tatizo ni mmerogwa na mtu mwingine, alafu yanakuelekeza mahali pa kwenda kutolewa hilo tatizo.
Mm.
Kumbe ni yenyewe.
Mhm.
Hii ni kundi la aina ya majini al-musdar al-jin.
Mm.
Yako mengi sana. Na yamekamata watu wengi, wamepandikiza watu magonjwa hoi.
Okay. Eh. Mm.
Alafu yanapanda tena hayo hayo yanazungumza kwenye kinywa chake, yanakuwa hajielewi huyu mtu.
Okay. Okay.
Huyu tunampenda, tunampenda. Sisi kabisa ni ndugu zake, bibi marehemu bibi yake.
Mm.
Ameteswa, amerogwa.
Mm.
Singekuwa sisi hata anakufa.
Mm.
Kwa hiyo tunampeleka kwa shehe fulani atamsaidia.
Mm.
Kumbe ni yenyewe ndio imempandikizia ugonjwa.
Ah, okay.
Sasa atakapoenda kule kuna maelekezo ataambiwa atoe, akitoa vitu vile ghafla kama akapona fulani hivi, amepona, amepona, amepona.
Mm. Mm.
Nini kinachotokea hapa mtumishi? Huyu mtu akijiona amekuwa na nafuu vizuri kwa maelekezo aliyopewa na jini.
Mhm. Ataanza kuyatumikia sababu ameyaamini, kwa sababu ameyaamini.
Aha, sasa kumbe umeelewa. Kwa hiyo ataanza kuyatumikia na kuyaamini na ataona mazuri.
Mm. Na atayaona mazuri. Mm.
Hivyo ndivyo majini yanavyofanya kazi ya kuwatoa watu kwenye njia ya Bwana.
Okay.
Kwa watu wengi sana wamebebwa wengi wamesombwa.
Mm.
Ukisoma kwenye Ufunuo, ngoja kuonyeshe.
Mm.
Ndugu mpendwa unanisikiliza, najua una hamu sana kusikiliza ushuhuda. Endelea kunifuatilia utasikiliza, lakini kumbuka mimi ni mtumishi wa Mungu sasa. Kwa hiyo najaribu kukupeleka huku na huku upate kuelewa kabisa kitu kinachoendelea.
Mm.
Maanake hawa majini usipoelewa njia wanayoitumia, hata uumbaji wako utakuwa ni wa kufeli.
Mm.
Ukiangalia kwenye Ufunuo sura ya 13, ngoja nikuonyeshe.
Mm.
Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo hapa. Mimi hapa na simu yangu mpendwa, kwenye simu kuna Biblia. Kwa hiyo usiseme kwamba mbona ana Biblia ni simu, hapana.
Mm.
Yaani nina simu mkononi, lakini kwenye simu yangu humo kuna Biblia.
Mm.
Kumbuka siku hizi tuna mitandao, tunaenda kisasa. Kuna Biblia yangu humu ndani.
Mm.
Kwa hiyo fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 13.
Mm.
Sasa ukishuka hapa chini kabisa mstari huu wa 13.
Yeah.
Kuanzia mstari wa 12, Ufunuo sura 13 mstari wa 12. Unaona mtumishi anasema hivi: naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza, huyu Ibilisi sasa.
Yeah. Ndio. Mm. Mm.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Ni kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 12.
Mm.
Naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Mm. Mhm.
Naye aifanya dunia na wote wa kuona tabia ya hawa majini nayo wazungumza alimstari aljini.
Yeah.
Yaani hata Biblia imethibitisha kwamba yanapotumwa kuwaingia watu huwageuza watu mioyo yao na kuwafanya wamsujudie yule mnyama joka wa kwanza ambaye ndio Lucifer.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Si unaona vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Yaani yanatumwa kwenda kupandikiza magonjwa, alafu yanajifanya hayo hayo yanakwenda kuwatetea hao walio wenye magonjwa na kuwajifanya kuwa ni yanaweza uganga kuwatoa kwenye tatizo, lakini tatizo yamepanda yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Halafu anajifanya anaweza kumtoa mtu kwenye tatizo kwa kumwelekeza akatoa wanyama kafara, achinjiwe, apewe damu za wanyama yanywe.
Yeah. Mm. Okay.
Na huyu mtu akishafanya hivyo tayari ule ugonjwa unaondolewa.
Mm.
Ukiondolewa yanaondoa yenyewe kwa sababu yamepewa damu, anaona ameponywa.
Yeah. Mhm.
Kinachotokea nini? Umesema Huyu mtu ataanza kuamini hawa majini wanatibu, wanaponya na kuyatunza.
Kuyaamini. Na ataanza kuyatunza. Kwa sababu ataamini yanamsaidia.
Ehe. Sasa tukirudi kwenye Biblia ya Ufunuo sura 13 mstari 12, ndo hapa Mungu anasema naye atumie uwezo wowote wa mnyama yule. Yaani huyu joka, huyu pepo aliyotoka baharini kwa sura ya mnyama ambaye Yohana alimuona kwenye kitabu cha Ufunuo sura 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi huku 12, ambaye alituma kuja kupigana na watakatifu, hutumia mbinu na njia za kila aina kuwateka wanadamu fikra.
Mm. Mm.
Nasikia uchungu sana.
Mm.
Yaani kutumia njia ya target ya kuwatoa watu kwenye njia ya Bwana na kuwaingiza kwenye miliki ya nyoka wa kwanza ambayo ni Lucifer.
Mm. Mm.
Ndio maandiko yanasema hubadilishwa hata kuwafanya hawa watu wamwabudu huyo joka.
Mm. Okay.
Naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake kwenye dunia wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Mm. Mm.
Ukienda mstari wa 13 sasa hapa ndo kuna mabaya zaidi.
Okay.
Mstari wa 13 anasema naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Mm.
Yaani hayo huwa yanafanya hata maishara.
Yeah.
Ndio pale ukienda kwa mganga akisema vibuyu kinaungua, akifanya maajabu yanatokea, kibuyu kinaruka.
Mm. Yeah.
Mtu anasema kibuyu kinaruka kweli?
Yeah.
Au hirizi tunajua.
Yeah, najua.
Hirizi watu hawajui vizuri mtumishi.
Wanazijua. Si zile unakuta mtu anapewa akafanyia kitu fulani.
Hirizi ni kitu chochote kinachotengenezwa, ni mkusanyiko wa vitu.
Eh. Mm. Mm.
There's something. Wale watu mko wa Tanzania, mko Ulaya, nafikiri mnaelewa eh? Na wengine kwamba ni hirizi.
Mm.
Hirizi ni mkusanyiko wa vitu vinavyotengenezwa.
Mhm. Mm.
Hirizi ni tafasiri mbili au tatu.
Mhm.
Kwanza ni sanamu, kwa maana kitu kisichoumba,
Mhm. Mm.
ni kitu chochote kisichoumba, hiyo ni hirizi.
Umba. Mm.
La pili ni kitu kilichokusanywa chenye mkusanyiko wa vitu mbalimbali ambacho kinafanywa kuwa ni kitu kimoja.
Mm. Mm.
Sawa
Mhm.
sawa, hiyo namba mbili.
Sawa? Mm.
Kwa maana kuchukua nywele kidogo, kucha, kakitambaa kidogo, tumizizi, anachanganya changanya mule.
Yeah. Kuchanganya changanya vitu. Yeah.
Unaona?
Mm.
Halafu la tatu
Mm.
unashangaa kinaanza kutetemeka na kutembea, kinaruka chenyewe.
Mm. Chenyewe.
Unaambia kunajiuliza, hivi hiki kitu kimeshonwa hivi kinatembeaje?
Inakuwaje?
Kinapotea na kuonekana, kinafanya advertise.
Eh.
Hivi mtumishi, kwa kile kibinadamu ukucha unaweza kuruka?
Haiwezekani.
Nywele au kusanya vitu vyote unavijua vinaweza vikatembea. Sasa kwa nini hiki kirisi kimeshonwa na kitambaa kimeshonelewa cheusi?
Haviwezi kutembea.
Kitanda wana mkwaa huwa wanachukua na kitambaa cheusi na anafunikia vile vitu vilivyomo ndani.
Mm. Mm.
Anashonelea inakuwa kirisi kikubwa.
Mm.
Alafu anaweza kapewa hata mtoto wako ambaye hiki kitalinda mtoto wako. Ni kinga.
Mm. Mm.
Mwingine wale majambazi wanajua, wanajifunga vinawabadilishaga sura.
Mm.
Anasema hiki ukikivaa utakuwa unaonekana paka, wakati mwingine unaonekana mbwa.
Mm. Okay. Kuna maeneo ya hatari kwenye kazi yake.
Akienda kuiba anaweza kubadilika kuwa ni paka, kaingia kwenye nyumba kama paka, au ukipiga mwizi anabadilika na kuwa nyau.
Eh. Eh.
Sasa hiyo usiseme kwamba haiwezekani, inawezekana kwa sababu nilikuwa shehe najua ni aina gani ya majini anafanya huo mchezo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ile hirizi utaona kinaruka. Sasa ukiona kinaruka hautajua ni kitu gani.
Mm. Mm.
Ili utaona maajabu ya hirizi kuruka na itakufanya muamini yule mganga aliyokupa.
Mhm. Yeah.
Na ukimwamini mganga, yule mganga kumbuka na wale majini yanayomtumikisha. Kwa hiyo ina maana umeamini majini ya yule mganga, yaani umemwamini mganga na yale majini yake.
Yeah.
Na ukiamini umeshahamishwa imani.
Kabisa.
Ndio hiki Mungu anasema hufanya ishara moto uruke na kushuka.
Mm.
Huo moto ni hirizi.
Okay. Sawa sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wapendwa, mbarikiwe katika jina la Yesu. Huo ni hirizi. Advertise.
Mm.
Lakini tunaitafuta hiyo hirizi inarukaje? Ndio point tunaitafuta hapa.
Mm. Yeah.
Kumbe ndani ya hirizi mle ukishaitengeneza inakuwa ni nyumba ya pepo.
Mm. Lipo.
Yaani huingia mle ndani ya hirizi.
Mhm.
Kwa hiyo si hirizi inayoruka bali ni kile kijini ambacho ni nyoka, maana jini lote ni nyoka.
Mm.
Kwa hiyo kinaingia ndani ya hirizi, halafu ile hirizi inaruka.
Mhm.
Kwa hiyo nguvu ya hirizi kutembea ni ile pepo limo ndani ya hirizi.
Mm.
Sio kama ni vizuri.
Nimekuelewa.
Yaani ghafla tu mtumishi, chupa la maji unashangaa linaruka lenyewe.
Eh.
Inakuwaje?
Kawaida haiwezekani. Lazima kuna hizo pepo.
Basi ujue kuna nguvu iliyoko mle ndani ambayo ndio inayoruka.
Okay. Mm.
Kwa hiyo chupa inakuwa ni kifuniko tu.
Yeah. Yeah.
Kwa ile hirizi ni kifuniko, ndani kuna nini?
Jini.
Kuna roho mle ndani.
Mm.
Kuna mtu kwenye hirizi.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona mtoto umepewa hirizi, ndugu mpendwa, maana yake umepewa joka ndani ya hirizi, na maandiko yapo.
Mm.
Acha haya neno atoa, yapo mengine.
Mm.
Anasema hutia pumzi yake shetani kwenye sanamu, nao sanamu ipate kunena na kupumua.
Ah. Yaani anakuwa anatembea na jini kifupi. Mm.
Ehe, kumbe umeshanielewa.
Mm. Chaelewa.
Kwa hiyo ukiona, ndio maana Mungu anasema msichukue hata hirizi.
Yeah.
Hayo ni mapepo. Sasa kuna watu wengi wameamini hizi hirizi.
Umeweka kwenye maduka yao.
Kwenye maduka yao, wengine wamepewa kwenye mabiashara, wengine wameweka. Ujue mpendo unanisikia.
Mm.
Katika jina la Yesu Kristo hai, Yesu anakupenda sana. Ujue hiyo hirizi ulipewa, hiyo hirizi ulipewa, hata leo natamani tuichome kwa moto kwa damu ya Yesu Kristo hai. Yesu ana nguvu ya ajabu. Na mimi kwa shehe najaribu kukuambia kwamba hiyo hirizi ndani kuna nyoka anaishi. Na kama umeiamini kwa sababu kuna miujiza unaiona kwenye hiyo hirizi, hiyo ni nguvu ya mapepo. Ndani kuna jini linakaa linapumua. Kwa hiyo unaishi na nyoka kwenye hiyo hirizi bila wewe kujua.
Mm.
Uko chini ya mkataba wa utawala wa shetani, wewe unatumikishwa.
Mm.
Na jioni ya leo kwa jina la Yesu tutaichoma hiyo moto. Choma moto. Nenda mahali popote kwa mtumishi aliyopo karibu, au namba zangu za simu nitazitoa.
Mm.
Choma moto, piga simu, tutakuelekeza namna ya kuchoma moto, kuondoa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa sababu huwezi ukakabidhiwa nyoka ukawa salama wewe.
Mm.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni nyoka. Sasa kwenye huu mstari mwingine, alafu najua na hamu sana kusikiliza ushuhuda, bado uko pale pale, lakini siupeleki mkavu mkavu ushuhuda.
Mm. Mm.
Ninapeleka pamoja na neno la Mungu ili upate kuelewa vizuri. Ukisoma hapa mtumishi wa Mungu mstari huu wa 13 anasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Yeah. Yeah. Mm.
Sawa? Hii tumeshaisoma ambayo ndio hiyo hirizi.
Yeah. Mhm.
Mstari wa 10 anasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi. Awakosesha, unajua nini kukoseshwa?
Mm.
Yaani ni kuharibiwa mipango.
Okay.
Yaani wewe takiwa wewe ni waziri wa mambo ya ndani, au uwe ni mbunge, au uwe na ndugu unayenisikiza, anajua nafasi yako ulionayo, labda ni kiongozi wa serikali au kwa benki au sehemu yote au kwenye taasisi yoyote. Nafasi ulionayo shetani hataki.
Mm.
Umeelewa vizuri? Inawezekana unapigwa vita ofisini ni kwa sababu kuna roho zinakufuatilia hazitaki kufanya kazi wewe ofisini.
Mm.
Umeelewa mtumishi wa Bwana unayenisikiliza? Biblia hapa inasema ziko roho zinazowakosesha watu maisha yao, kuleta ule ubahati mbaya, yaani kile unachokifanya ufanikiwe, yaani ili mradi ya kuingiza kwenye uchungu wa dunia, uone dunia ni chungu.
Okay. Mm.
Kila ukilala ukiamka unaona ni mlima, unakuwa unaiogopa siku,
Mm. Woga.
uoga, kwa sababu unajua leo nitashindaje, leo nitavaaje, leo sina chakula leo, nitashindaje leo, halafu una kesho sijui itakuwaje.
Mm. Mm. Mhm.
Unayahofia maisha yako kwa sababu kila siku kwako inakuwa ni ngumu. Kuna roho inayofanya kazi ya kukukosesha, na hii roho inaitwa kwa Kiarabu al-muzdal al-jin, majini hayo.
Mm.
Sasa kwenye Ufunuo sura 13 mstari 14, Mungu anamfunulia Yohana anasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Mm. Mm.
Akiwaambia huyu mnyama anawaambia watu wamfanyie nini? Sanamu, ndio ile hirizi.
Yeah. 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 Yeah.
Hasa mstari 15 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Unaona?
Mm.
Hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasio sujudu sanamu ya mnyama wauawe. Hii ni mbaya.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hii ni Ufunuo sura 13 mstari 15, ndugu mpendwa. Nilichukua nazungumzia ile hirizi kuruka na nini, hii ni mbaya sana. Ndio hii kwamba akapewa kutia pumzi katika ile sanamu.
Yeah. Mhm.
Sanamu ni hirizi.
Mm.
Kwa hiyo hili ni pepo linaweka pumzi ndani. Neno pumzi maana yake ni roho inakaa ndani ya ile pumzi ya ile sanamu, mtumishi wa Bwana.
Sawa sawa.
Hii ni Biblia mtumishi.
Yeah.
Kwa hiyo watu hawaelewi.
Yaani ukiona ile sanamu linatembea, linaongea, lihirizi, ile ni pembe linatembea la kichawi.
Mm. Mm.
Au unakuta mchawi anatembelea kwenye ungo.
Yeah.
Si unaona ungo, mtu anaruka na ungo.
Unanyanyuka ya.
Sasa kale kaungo kanaweza kakamrusha mtu.
Kiuhalisia haiwezekani. Lazima
Kwa nini sasa mtu anakakalia inambeba, inamsafisha mpaka hapa na Bukoba amefika dakika 2, Marekani dakika.
ndo majini haya.
Ndio imagine, ndio hii sanamu sasa inasafiri. Maana
Wengine sasa hapo ni wale ambao wana tabia ya kuzindika nyumba zao. Ukizindika nyumba, maanake si uoga unaleta waganga. Unakaa na jini sasa au mizimu ndio wanakwenda kulinda. Tafsiri yake ni hiyo. Wewe lengo lako ulikuwa na lengo jema la nizuie wachawi. Kwa hiyo utazuia wachawi, lakini umekaribisha majini na mizimu kwako. Sasa siku ukitokea umefanya jambo lote la kuikasirisha, yataendelea kuwepo hapo na yanaweza akakugeuka. Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa kwenye hatari pia. Lakini wewe ambaye ni mfanyabiashara, kuna duka lako, unafanyaga hizo dawa, manake kuna madude kazini kwako, kuna biashara yako. Siku ukiyatibua ndo hivyo yanakugeuka, lakini utakuwa mtumwa kwa sababu utahitaji kurenew. Sababu hakunaga watu wanaofanyaga mara moja ile. Unafanya ukiona mambo ya wako wanafanyaga, mbona sasa hivi mambo yaendi, anapiga tena simu kwa mganga. Waga wanaitaga wana waganga wao. Na ana mganga wangu, umeelewa? Lakini wewe kama ni kiongozi huko ofisini hapo, kama sijui ni mbunge ni nani, mwake tunasikiaga pia hizo story. Kuingia ingia kuna zile nafasi, kuna madudedude fulani hivi wanafanyaga kuna nafasi mbalimbali pia. Ina maana unakuwa umepita nyuma yako, kuna hivyo vitu vinakuangalia, vimekuwezesha wewe upite, uwe hapo. Kuna hizo nafasi ulionayo, either ya kuteuliwa au ya kuchaguliwa. Umeelewa? Maanake wewe kuna mlongo wako kunakuwa kuna hao watu, kuna hiyo mizimu na majini unakuwa nayo. Kwa siku akikugeuka utajua mwenyewe, kwa sababu tumekwambia hapa unatakiwa uchukue hatua mapema na haraka. Kwa hata kama sasa hivi upo kwenye position fulani, usiogope kuipoteza hiyo position, kwa sababu unataka uachane na hivyo vitu, kwa sababu umetueleza hapa Yesu ni mzuri, ni mkuu, na kwake kuna vitu vizuri. Kwa hiyo hata kama upo kwenye position fulani, ulipata ile position katika nguvu zile, basi ukirudi kwa Kristo, nafasi utaendelea kuipata kwa sababu umerudi kwake. Tena na imani atakupa vizuri zaidi na vikubwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtu mzuri, mtu msafi, pita katika njia iliyonyooka, itakusaidia.
Kama ambavyo ndugu yangu hapa anawaambia, ndio hii sasa nilikuwa najaribu kufafanua kwa watu wale wanaotegemea hirizi, wanategemea masanamu, wachawi wa nguvu za giza.
Mm. Mm.
Vile vitu ni vya uongo.
Mm.
Na ukisoma mstari huu wa 15 ndio hii nimesema kwamba akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Mm. Mm.
Kwa hapa pana mistari miwili.
Mhm.
Yaani huwa linawatengenezea watu hirizi, ili pepo linaambia tengeneza hirizi, linagawa hirizi.
Mm.
Lakini zile hirizi ukipewa inakwambia utakulinda. Iwe na hizo hirizi ziko aina nyingi, kuna za kwenye biashara, za kwenye nyumba, unaona.
Mm.
Kwa hiyo akipewa, anapewa, anaambiwa fanyeje?
Mm.
Itakulinda kwenye nyumba. Kwa hiyo kuna hirizi ya kukaa kwenye nyumba, kuna hirizi zinazokaa kwenye mashamba kwamba ndo mvua itanyesha vizuri na mimea itatoa vizuri.
Yeah. Mm.
Sasa ukipewa hirizi kwenye shamba, ile ni nyoka.
Mm.
Hapo umekabidhiwa nyoka anaitwa Jabal al-Arb al-Jin, ambao ni wale majini wanaomiliki mashamba na dhahabu, ardhi.
Mm. Ardhi. Mm.
Wale wanaohusika na kumiliki ardhi, ambao huwa wanaharibu mazao.
Mm.
Ukilima mashamba, ukinyunyuzia kwenye mashamba yako wanatokea wadudu.
Mm.
Na mashamba yanahitaji kukombolewa, ndugu mpendwa, kwa jina la Yesu. Lakini ukombozi ule ni mpaka uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Sasa unapewa vitu vya matambiko pale, maana umekaribisha wale nyoka.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa hapa kuna kesi inasema kwamba kama anasema akishakupewa kutia pumzi katika ile sanamu, humpa mwanadamu sanamu ile ambayo ni hirizi.
Mm. Mm.
Ndani kuna pumzi. Kumbuka, usisahau pumzi. Pumzi ni roho.
Yeah.
Roho ni pepo limo ndani.
Mm.
Kwa hiyo ni kama umepewa mnyoka mkubwa. Mtumishi, hii ni hatari sana.
Sawa kabisa.
Umepewa mnyoka ukaishi naye kwenye nyumba yako au kwa watoto wako.
Mm.
Mtoto mdogo anavishwa kihirizi. Hujawahi kuona? Wewe mnanisikiliza, hujawahi kuona? Yaani katoto kadogo kanazaliwa kama miaka 5 kanafungwa hirizi.
Mm.
Kana kanalialia usiku kucha. Wewe mama mzazi mwenyewe mtoto umemvisha hirizi, kamvue kwa jina la Yesu. Sababu ile hirizi ukishamvisha, hujui kilichomo ndani ya ile hirizi ni nini.
Mm. Mm.
Na unaona kule katoto kanatulia. Kulia kunatulia kila kitu.
Mm.
Kumbe kule kulia ilikuwa ni pepo na kukangua.
Okay. Mm.
Sasa kwa sababu umeenda kwa kwenye ufalme wa kishetani, yamefurahi, umefanya matambiko yanavyotaka, umeachinjia kuku kwa ajili ya yule mtoto, na yenyewe amekupa ile hirizi kwamba sasa chukua, mtoto atakuwa salama.
Mm. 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 Okay.
Maana yake umemkabidhisha mtoto wakfu kwenye mikono ya shetani.
Mm.
Na akishaingia kwenye mikono ya utawala wa shetani, kuuma kunaisha. Kwa sababu lengo ya ugonjwa ule ilikuwa si ugonjwa wa kawaida, ilikuwa ni pepo linaleta ugonjwa kusudi lipate kumtawala.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Halafu lije litoe dawa. Sio maeneo ya technique.
Nimeelewa, naijua vizuri. Nafikiri watu pia watakuwa wameelewa.
Yeah. Sasa akishapewa ile hirizi, inaaminika, itaaminika ile hirizi. Kwa hiyo umeamini jini tayari, imani ya Yesu hapa haipo.
Yeah. Haipo. Itakuwa imetoka.
Imepotea.
Yeah.
Sasa ikikatika ile hirizi, mtoto anacheza cheza na mtoto, ikikatika ile hirizi, anaichukua ile hirizi anapeleka mama, kamba imekatika nirudishie. Maana katoto kamekuwa kana hiyo hirizi. Sasa inapokatika, imani ya huyu mtoto ishakuwa kwenye hiyo hirizi.
Mm. Mm.
Anamwambia mama nirudishie, imekatika. Mama anamrudishia kwenye kiuno, anaifunga tena upya.
Mm.
Je, hujamhamisha mtoto kwenye uchawi?
Mnamuingiza hivyo.
Sasa hii ni Biblia. Mungu anasema hutia pumzi ndani ya ile sanamu.
Mm.
Na wale wanaokataa, Biblia inasema hapa, anasema kisha wale wanaoikataa hiyo sanamu
Mm.
huwafanya wauawe.
Mm.
Yaani ina maana kwamba hirizi ukikataa au yamekupandikizia ugonjwa bila kujua, halafu jini likapanda ikasema ili upone natakiwa uende ukafanya matambiko, tuletee mbuzi, ufanye hivi na nini, tutakuponya.
Mm. Mm.
Ukikataa kufuata sheria unakufa. Ndio pale unakuwa mgonjwa mahututi, umezidiwa, unakuwa unahema tu, unakaribia kukata roho.
Anakuwa. Mm. Mm. Yeah.
Wanasema huyu hajatimiza sharti za babu yake, mizimu ya babu yake imegoma, imechachamaa, na muda mrefu hajaenda kufanya matambiko kwenye makaburi.
Yeah. Mhm. Yeah.
Unashangaa mtu anakufa na anakufa kweli. Sababu Biblia ni hii inasema, labda wale mnaosikia, ngoja nimalizie hapa afu nakwenda kwenye ushuhuda.
Mm.
Inasema akapewa kutia pumzi katika Ufunuo 13:15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Maana mtu yote ambaye hata sujudu hiyo sanamu ya huyo mnyama lazima uawe. Anauawa na hilo pepo.
Linamua.
Mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, ndugu mpendwa, siwezi kuuawa na hilo pepo, wala mimi siwezi kuwa mtumwa wa hilo pepo, wala mimi siwezi kubeba hirizi ya hiyo pepo, kwa sababu mimi nimeokolewa na Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Na nataka nikwambie mpendwa, kuna watu wanaogopa kutoka kwenye utawala wa shetani, wanafikiri atauawa, kwamba sipofuata mizimu ya kwao akamfuata Yesu atauawa.
Mm. Mm. Au biashara zake zitakufa au mambo yake yatakufa.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanafikiri hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka niseme tu kwamba sasa katika mfumo huu nilipenda kuzungumza hii kwa sehemu kidogo. Katika wale majini 99, shehe wangu nikiwa kule Tanga alinifundisha kujua aina mbalimbali za makabila.
Mm. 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 Yeah.
Basi katika moja ya makabila ni hilo moja la Muzdali Jinu, ambayo inafanya kazi ya kupandikiza watu magonjwa, ambayo katika Biblia Mungu ameshasema kwamba hizo ni roho zinazopandikizia magonjwa, na usiposujudia huwafanya watu wauawe.
Mm. Okay. Mm.
Kwa wamekufa watu wengi sana kwa sababu ya kumkosa Yesu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndugu yangu mpendwa, wakati shehe wangu aliponifundisha sasa wale majini makabila 30, ningeweza kuyataja mengi mengi ya kila tabia, lakini hatutukayamaliza wapendwa.
Mm.
Ilifika mahali nikawa shehe wangu ameniita akanambia, Amil,
Mm. Mm.
mimi nina jini wangu Sharifu mzuri, na wewe muda mrefu sana.
Yeah.
Sasa ninahitaji akaniambia kwamba na jini lake la Sharifu.
Mm.
Lile ni jini kifupi lilinipenda ela kwake.
La kwake. Mm.
Lile jini linaitwa Sharifu.
Mhm.
Yaani ndo majini yanayomiliki bahari ya Tanga. Maana nilikuwa nasoma chuo cha Kiislamu Tanga, wakati huo niko Tanga sasa.
Mhm.
Maana wale wanaosikiliza hapa nazungumzia habari za Tanga nikiwa Tanga chuoni.
Mm. Mhm.
Shehe wangu akaniambia, Amil, nimekaa na wewe muda mrefu, nimekufundisha makabila mbalimbali ya majini na umeyafahamu majini, ulikuwa huyajui, umeyajua.
Mm.
Inahitaji sasa, nina jini wangu Sharifu amenipenda, kwamba lile jini lake limenipenda mimi.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikamuuliza sasa kama nimependa ni nini?
Mm.
Nini unachotaka kuniambia? Akasema kwamba lile jini lina mtoto wake na yule mtoto ni wa kike, anaitwa jini Maimuna.
Mm. Mm. Mhm. Maimuna.
Kwamba nataka niunganishe katika uchumba, yani nioe yule msichana kijini.
Wewe jini yani kifupi. Mhm.
Yaani tumekwenda katika mambo ya maisha ya kutegemea majini mpaka yafika mahatua nataka niozeshe msichana wa kijini.
Aha.
Nikashtuka kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajua kwamba jini ni nyoka.
Mm.
Na jini inaweza kujibadilisha kuwa msichana mzuri. Wale waliosikiza ushuhuda huko nyuma wamenisikiza vizuri.
Mm.
Jini inaweza kujibadilisha kuwa msichana mzuri, mrembo kabisa.
Mhm.
Na jini hilo hilo linaweza kujibadilisha kuwa mvulana. Jini hilo linaweza kujibadilisha kitu, umbo lolote.
Mm.
Sababu zile ni roho.
Yeah.
Yanachokifanya ni kuvaa mwili wowote na kujivua
Mm. Mhm.
katika mfumo ule wa kimalaika waliokuwa nao.
Mm.
Kwa hiyo kama niambia kwamba nataka nioe msichana kijini,
Mhm. Mtoto wa Sharifu.
mtoto wa Sharifu anaitwa Jini Maimuna, na mama yake alikuwa anaitwa Furukumul Jin, ambaye ni mama yake na kile kijini Maimuna.
Mhm. Eh.
Mungu akilani kwa jina la Yesu Kristo hai.
Hey, amen.
Mimi huwa nayalani kwa sababu nilikuwa nimeingiza mtumishi kwenye vitu vya ajabu sana.
Okay.
Ukiwa unahadithia hivi watu wanafikiri ni hadithi, lakini ndio maisha niliyaishi.
Mm.
Ndio uhalisia wa historia ya maisha ya Shamiri.
Aha.
Shehe wangu nilifikiri sana.
Mm.
Nikamwambia kwa nini yametaka niwe mtoto wao? Akasema sikiliza, hii ni bahati kubwa sana ambayo huwezi ukaipata.
Mm.
Yaani ukiona mpaka majini yamekubali wewe mtoto wao wa kijini, maana yake wewe umekubalika sana.
Mhm.
Kumbuka yanapenda kusomewa aya nzuri za Qur'ani, mashairi mazuri ya Kiarabu.
Mm.
Na mimi nilikuwa msomaji mzuri sana kwa sauti nzuri.
Mhm. Yeah.
Nikamwambia shehe wangu sasa kama naoana msichana kwanza, kuna maneno akaniambia kwamba kama utaoa msichana huyo wa kijini yatakupa utajiri, utapata dhahabu.
Mm.
Yaani ndio alikuwa ameagizwa shehe wangu kwamba niambie yatanipa utajiri, kuniletea dhahabu na nini kama nitakubaliana kuoana mtoto wao wa kijini Jini Maimuna.
Okay. Yeah. Yeah. Mhm.
Sasa nilipokubali nikaja hatua nyingine, akasema sasa kwa umekubali, uko tayari? Nikamwambia basi mimi niko tayari nione huo utajiri.
Mm.
Akasema kama unaona watu wanakuwa wanamiliki mabasi, wanamiliki nini, ni hao majini. Katika Yesu wangu ananiambia.
Alivyokuambia hivyo. Mhm.
Lakini mimi sasa hivi napinga katika jina la Yesu.
Mm.
Wewe unanisikiliza, jini haliwezi kukupa utajiri kwa sababu Biblia inasema shetani ni baba wa uongo.
Mm.
Hata ukisoma kwenye Mathayo na kuleta kwenye neno kidogo nikuonyeshe. Ukisoma kwenye Mathayo hapa, Biblia ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe mpendwa.
Mm.
Usione kama na stop stop kwenye ushuhuda. Ninaenda kwa neno pia. Usoma Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 8.
Mm.
Utaona pasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani Ibilisi anamwonyesha Yesu fahari za dunia
Mm. Mhm.
kwamba ni za kwake. Lakini kumbuka huyu Ibilisi alikuwa ni malaika, alitupwa duniani, hajaumba.
Mm.
Ila yeye kaumbwa.
Mhm.
Lakini alipofika duniani anataka kuonyesha kwamba yeye anamiliki vitu kwa kuwadanganya wanadamu.
Mm.
Kwa hiyo amemtokea Yesu live.
Mhm.
Anamwambia kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Yeah.
Halafu mstari wa 9 akasemaje? Akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Mm.
Sasa huyu ni shetani anamtaka Yesu akimsujudia, sawa, kwamba itampa nini?
Mm. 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 Mafanikio, fedha, utajiri.
Mafanikio. Hapa sasa ndipo watu wanapokamatwa, mtumishi.
Mm.
Leo si tuna watu wanagawa majini kwenye mtandao, wanasema unataka kupata utajiri wa majini.
Ndio. Mm. Mm.
Hata wewe unanisikiliza kwenye YouTube yako tu unaona kila siku, unaona kwenye Facebook unaona.
Mm.
Wameweka na namba za simu. Angalia kwenye Facebook yako. Watu waganga hawa wanaotumiwa na majini wanasema unataka kupata utajiri wa jini?
Yeah.
Yaani nasikia roho yangu inaniuma sana. Jini ni nyoka, haliwezi kupa utajiri.
Okay.
Kama hao wa mashehe au hao watu, sio kila shehe ana jini.
Mm.
Sorry, si kila shehe ana jini.
Okay.
Na si kila Muislamu ana majini.
Mm.
Na si kila Muislamu anaamini majini.
Mm.
Hiyo nawatetea kidogo.
Okay, sawa.
Wapo Waislamu wenye mapenzi mema, na mimi sitaki kuwatajataja kwa sababu mimi Sipo hapa kwa ajili ya kutaja Waislamu au kutaja dini ya Kiislamu.
Yeah. Mm.
Mimi nimekaa hapa nashuhudia maisha niliyoishi na ninaelezea majini ambayo ni tofauti na Waislamu na Uislamu.
Yeah.
Maana kuna Uislamu na nini? Na kuna Uislamu na Waislamu, ni vitu vitofauti.
Okay.
Uislamu ni sheria, ni kitabu kilichobeba sheria zinazopelekea mtu akiamini aitwe Muislamu.
Mm. Okay. Mm.
Halafu kuna Muislamu, kuna Uislamu, kuna Muislamu.
Mm. Okay.
Uislamu ni Uislamu kama dini, lakini Muislamu ni mtu aliyeamini Uislamu akapelekewa kuitwa Muislamu.
Mm. Okay. Muislam.
Sasa kuna mtu anaitwa mtu Muislamu, alafu kuna Uislamu. Mimi sielezei Uislamu wala sielezei mtu Muislamu.
Mm.
Naelezea mimi nilivyokuwa kwenye imani ya Kiislamu, na katika imani hiyo shehe wangu ananifundisha kwa kutumia baadhi ya vitabu vya Qur'an mahusiano ya hao majini.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Nimekupata vizuri na watu pia watakuwa wamekupata vizuri kabisa. Kwa hiyo akakwambia utajiri wanakupa.
Akaniambia kwamba utajiri atanipa.
Ehe.
Unaona? Hasa kwenye hili eneo ndo naliangalia kwenye Biblia, Mungu anatufichulia siri hapa.
Mm. Mm.
Unajua mimi naipenda Biblia kwa sababu kazi ya Biblia ni kufichua siri za shetani na uovu wake na udanganyifu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo shehe alivyoniambia kwamba nikioa mtoto wa kijini atanipa utajiri, ninaona kwamba na hapa kwenye ndio tabia ya shetani kudanganya.
Mm.
Na ndio hapa nimestop kidogo kuendelea na ushuhuda, namwambia hawa wanaonisikiliza kwamba napoelezea vile shetani majini alivyokuwa ameniahidi kunipa utajiri, wasije wakafikiri kwamba jini linatoa utajiri.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni uongo, kwa sababu jini haliwezi kumpa mtu utajiri.
Mhm. Mm.
Hii ilikuwa ni udanganyifu, tumedanganywa.
Mm.
Na ndio maana najaribu kueleza na kuonyesha kwenye Biblia kwamba ukisoma kwenye Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 8 hadi wa 9, hapa mstari wa 8 Ibilisi anamtokea Yesu, anamwonyesha fahari za dunia.
Mm. Mm. Mm.
Mstari wa 9 anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Mm.
Hapa ndipo watu wamekamatwa.
Mm.
Watu wengi wanaambiwa kwamba wanaamini mashetani kuliko kumwamini Yesu.
Mm.
Wanaamini kufanikishwa maisha yao yanaweza kufanikiwa kuliko Yesu.
Kuliko Yesu.
Ndio maana unaona watu wengi tunahubiri habari za Yesu, wanaona kama wanapoteza muda.
Mm.
Ukimwambia Yesu anabariki, Yesu anaokoa, hawako tayari kuamini.
Hawaelewi.
Ila sangoma au majini anaamini. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda binadamu kuamini kitu kinachoonekana kwa macho.
Mm.
Sababu akienda kwa mganga wa kienyeji anampa mehirizi ambaye itakulinda kwa nyumba yako, hii itakupa biashara hii.
Mm.
Ndani hajui kama kuna nyoka.
Mm.
Kapewa vya haraka na kuona vitu vinavyoonekana kwa macho.
Wanapenda vitu vya haraka.
Lakini ukimpiga mtu pao ukamwombea, ukamwambia umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu tayari umepona, haamini.
Mm. Okay.
Kwenye ulimwengu wa roho umepona, lakini hivi nimepona, hivi nimepona, hivi tayari.
Mm.
Kwa nini huamini? Kwa sababu umezoea kuamini kitu kinachoonekana kwa macho.
Kwa macho. Mm.
Na ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho, wenye kuonekana kwa macho na usioonekana kwa macho. Ndio imani.
Ndio maana ikaitwa roho. Roho huioni.
Ndio maana ikaitwa roho. Yeah.
Mm.
Lakini unaona matukio, baraka.
Mm. Unaziona.
Sasa hii niliyoitoa hapa ni maandiko ya kuthibitisha kwamba shetani ni muongo na hutumia njia ya kuwadanganya watu kwa kuwapa vitu na utajiri.
Mm. Mm.
Yesu alisema nini hapa mstari wa 10? Anasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Mm.
Kwa hiyo Yesu alikwepa hapo, alipaona.
Okay.
Sasa na sisi watoto wa Mungu tunatakiwa kutembea kama hili Yesu alivyofanya.
Mm.
Sababu shetani anakujia kwa ahadi ya vitu vizuri kama mtego wa kukunasa.
Mm. Mhm. Yeah.
Sasa kwa hiyo mtu, kwa sababu binadamu wana tamaa, wanaingia.
Ndio.
Nakwambia toa kafara mtoto wako wa kwanza, unaonaje hiyo?
Mm.
Utakuwa na hela. Watu wengi wamewafanya watoto wao kivichaa. Wengine wameua watu bila sababu.
Wengi. Mm.
Nakumbuka miaka ya kipindi cha rais wetu Mkapa, Mungu amrehemu huko aliko.
Mm. Mm.
Albino waliuawa wengi sana kipindi cha rais wetu Mkapa.
Mm. Mm.
Wale albino walikuwa na katokota mikono, wale ni binadamu wale. Tena wanatia huruma.
Kabisa.
Sasa unamkata mkono mwili wa mwanadamu, je, utakula nyama yake?
Mhm.
Damu ya mwanadamu ina asili ya kimungu.
Mm.
Binadamu yote na asili ya Mungu. Na ndani ya damu yake kuna kemikali za kimungu.
Mm.
Haziliwi, pumzi ya Mungu hailiwi, haitafuniki.
Mm.
Sasa wewe unakata mkono, unaambiwa kwamba huu mkono wa albino ni mweupe kama dhahabu, kwa hiyo ukipeleka kwenye mashimo dhahabu utaikuta ni nyingi imejikusanya.
Hey, ipo.
Watu wamekata vichwa vya watu, wamefanya nini?
Ndugu mpendwa, katika jina la Yesu, usije ukakata mkono wa mtu wala kukata kichwa cha mwanadamu. Yaani hapo unajiletea laana ya milele. Hiyo damu ya huyo marehemu itakutesa popote ingiapo na utokapo. Acha huo mchezo kwa jina la Yesu. Okoka tu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, shetani Yesu alimkataa akamwambia ondoka, wewe ni ibilisi. Nikirudi kwenye ushuhuda wangu, shehe wangu anasema, Amil, ukioa huyu msichana kijini utapewa utajiri. Na kwa sababu nilikuwa Sheikh Amil, sijamjua Yesu na sijajua Biblia, nikakubali. Nikakubali. Na nilipokubali akanipa part 2, ananiambia sasa ujiandae, yaumul arba'u saadhhabu ila al-bahri, kwamba siku ya Jumanne nijiandae safari ya baharini, Kwenda baharini.
Kwenda baharini.
Nikamuuliza baharini kufanya nini?
Yeah.
Sheikh akasema sheria ya hawa majini, yeye akadai kwamba amekaa nayo muda mrefu sana. Huwa ina tabia yakisha kupenda hivi, yanataka kabla hujaoa mtoto wao wa kijini, yanataka yakupeleke baharini. Yaani anisafirishe mimi niende ukweni, kwamba kwenda kuona kule kwao yanakoishi.